BMG, pamoja daima.
Kwa jina naitwa Dr. Ladius Ludovic, ni daktari bingwa wa magonjwa ya figo katika hospitali ya kanda Bugando. Leo ni siku ya figo duniani. Kauli mbiu inasema afya ya figo kwa kila mmoja, kila mahali, kuzingatia kinga, tambua chanzo cha tatizo na kuwe na fursa sawa katika matibabu. Katika siku ya kilele cha siku ya figo duniani, hospitali ya kanda ya Bugando ikishirikiana na chama cha wataalamu wa magonjwa ya figo Tanzania, tumetoa fursa kwa wananchi wa kanda ya Ziwa kupima afya ya figo bure, ambapo tunaangalia visababishi vya magonjwa ya figo. Kama kuna dalili za mwanzo za magonjwa ya figo, tunakupima, tutakupa majibu yako. Lakini kwa wale ambao wamekutwa wana viashiria vya magonjwa ya figo, tumewapa elimu, lakini pia tunawaelekeza sehemu sahihi ya kupata matibabu kutokana na matatizo waliokutwa nayo. Katika siku ya leo sisi tulikuwa tumejiandaa kutoa huduma ya upimaji bure kwa wananchi kama 300 hivi, lakini mpaka sasa hivi tunaelekea zaidi ya 400, tunakwenda mpaka 500. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana wananchi wa kanda ya Ziwa kwa kujitokeza kwa wingi kupima afya ya figo, ambayo katika kufanya hilo tumekuwa tukitoa elimu pia ambayo itawasaidia kuweza kuishi salama, kuishi vizuri na kiungo hiki muhimu. Kwa kweli kwa upande wa ukubwa wa tatizo wa ugonjwa wa figo, ugonjwa sugu, hasa hasa umeonekana ukionekana kwa watu ambao wana shida ya shinikizo la juu la damu, blood pressure, na shida la ugonjwa wa kisukari. Ni hawa ni wagonjwa ambao ni waathirika wakuu wa tatizo hili. Mpaka sasa hivi hospitali inahudumia zaidi ya wagonjwa 600 kwa mwezi ambao wanakuwa na tatizo la ugonjwa wa figo kwa mwezi, ambao wanahudhuria katika kliniki zetu za nje. Asilimia kubwa kati ya hao wana matatizo ya ugonjwa wa figo, ugonjwa sugu wa figo. Katika utafiti uliofanyika hapa katika hospitali ya kanda ya Bugando ulionyesha kwamba asilimia 83.7 ya wagonjwa wote wa sukari wanaohudhuria katika hospitali ya rufaa ya Bugando walikuwa na ugonjwa sugu wa figo. Unaweza ukaona tatizo lilivyo kubwa, lakini kuna tafiti zingine katika nchi sasa wanasema kati ya watumia watu 7 mpaka 12 wanaishi na tatizo sugu la ugonjwa wa figo. Lakini kimataifa duniani watu milioni 850 wanaishi na tatizo la figo, na kati ya hao watu milioni 2,400,000 wanakufa kila mwaka kutokana na tatizo sugu la ugonjwa wa figo. Ni tatizo kubwa sana. Na hapa kwetu nchini Tanzania watu zaidi ya 4,300 wanakufa kwa tatizo la ugonjwa wa figo kila mwaka, na zaidi ya watu 1,000 wako katika huduma ya kusafisha damu kutokana na tatizo sugu la ugonjwa wa figo. Kauli mbiu ya mwaka huu inazingatia zaidi kujikinga. Ili mtu ajikinge na ugonjwa huu wa figo ni kuzingatia kanuni nzuri, kanuni bora za afya za kuishi, kufanya mazoezi, lakini angalau kila mwaka kupima mkojo mara moja angalau, lakini pia kuhakikisha sukari, pressure kama unavyo vinapimwa na vinatibika, na unafata ushauri wa afya katika ulaji. Hivyo ndo vitu muhimu vya kuzingatia ili uweze kuishi vizuri. Lakini pia ningependa kuhamasisha wananchi wa kanda ya Ziwa kutotumia ovyo dawa pasipo maelekezo ya madaktari. Mfano mzuri ni dawa hizi za maumivu.
Kuzitumia kwa muda mrefu bila kupata ushauri wa daktari. Zenye dawa hizi ni dawa zile ambazo zenye jamii ya diclofenac, lakini matumizi ya dawa ambazo hazijafanyiwa uchunguzi, dawa za kienyeji pia zinasababisha tatizo la figo. Kwa upande wa dalili za ugonjwa wa figo, mara nyingi figo ikishindwa kufanya kazi huwa tunasema kitaalamu ina hatua tano. Hatua ya kwanza na ya pili inakuwa ni mgonjwa hana dalili. Mgonjwa hana dalili. Mgonjwa anaanza kupata dalili akishaingia kwenye hatua ya tatu, ya nne na ya tano. Hasa asilimia kubwa ya wagonjwa wanakuja wakiwa kwenye dalili ya tano, ya tatu na ya nne, ambapo kwa mtoa huduma au daktari hawezi kufanya chochote. Kwa upande wa figo huwezi kuirudisha katika kiwango utendaji kazi wa kiwango cha hapo awali. Kitu unachokifanya ni kusaidia isiende kwenye hatua za juu zaidi haraka, na endapo ikienda kwenye hatua za juu zaidi haraka, huyu mgonjwa atapatiwa huduma au atatakiwa kufanya huduma ya kusafisha damu, kupunguza sumu, lakini pia tutawashauri kupata tiba ya kupandikiza figo. Upandikizwaji wa figo kwa sasa hivi unafanyika nchini. Mpaka sasa hivi tuna hospitali kubwa mbili ambazo inatoa hiyo huduma. Hospitali ya Taifa ya Rufaa ya Muhimbili, lakini na hospitali ya Benjamin Mkapa iliyoko Dodoma. Wanapandikiza figo. Kwa hiyo sisi tutakushauri ukishakuwa katika hizi hatua, tutakushauri uanze mchakato wa kupandikizaji wa figo. Dalili sasa, dalili ni zipi? Dalili asilimia kubwa ambayo wagonjwa wamekuwa wakija nazo ni pale ambapo anaanza kupata kuvimba mwili, mwili unavimba, mwili unavimba, lakini anakuja amepata upungufu wa damu, kupumua, anakuwa anashindwa kupumua vizuri. Lakini kitu cha kwanza kabisa atakachokuja kwako anakuambia mkojo umepungua. Mimi nilikuwa napata mkojo kawaida, lakini kwa sasa hivi mkojo umepungua. Hizo kwa uchache ni dalili ambazo mgonjwa anaziona haraka haraka, lakini mara nyingi akija hospitali ni anakuwa tayari ameshinga kwenye hatua za mwisho za ugonjwa huu wa figo. Tuko kwenye mchakato wa kuanzisha huduma ya upandikizaji wa figo, lakini ni kitu kikubwa sana hicho, ingawaje tuko katika hatua za awali na tuna mpango huo. Tunamshukuru Mungu kwamba tutafika huko, lakini kwa upande wa Bugando hatujapandikiza, ila tumekuwa tukiwahudumia wagonjwa ambao wametoka katika ambao wanaishi kanda ya Ziwa. Hapo awali walikuwa wanapata matibabu yao katika mikoa ya Dar es Salaam na Dodoma. Kwa sasa hivi sisi tunawahudumia, dawa zipo. Kwa upande wa wagonjwa waliopandikizwa figo tunawahudumia, wana dawa zao maalum ambayo pia zinapatikana katika hospitali yetu ya kanda ya Bugando. Gharama zinatofautiana kwa upande wa usafishaji figo, lakini kwa upande wa bima ya afya inatusaidia katika hilo. Wananchi wengi wenye bima za afya, bima ya afya inasaidia. Kwa upande wa bima ni kati ya kama 200,000, 240,000, lakini mtu anatakiwa asafishe kwa wiki mara tatu, kwa wiki mara tatu. Watu ambao wanakumbwa na ugonjwa wa figo ni rika zote, haubagui. Watoto, vijana na wazee wote wanaathirika, ingawaje kwa ujumla watu wazima ambao umri wao umeenda wanaathirika pakubwa ukilinganisha na rika nyingine.
Huduma zinazotolewa hapa ni nzuri, ila changamoto iliyoko hapa ni kwamba unakuta wagonjwa tunatoka maeneo ya mbali ili kupata huduma hii Bugando. Kwa mfano, mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera. Ina maana mashine kama zingekuwa Bukoba zinafanya kazi, nisingekuwa napata gharama za matibabu kubwa zaidi kufata huduma hii Bugando, ningekuwa Kagera. Kwa hiyo unajikuta mgonjwa ninakuwa na maradhi haya mawili, ugonjwa wa figo pamoja na ile hali ya kuacha familia na kuingia kwenye gharama kubwa zaidi za matibabu.
Kwa sasa hivi katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda Bugando kuna kitengo cha kusafisha figo kwa watu ambao wamekumbwa na shida hizi za figo. Hii ni katika kuleta huduma karibu na wananchi, kwa sababu kabla ya kuwa na kitengo hiki watu walikuwa wanafuata hizi huduma mbali, maeneo ya hospitali ya kanda iliyopo Dodoma pamoja na Dar es Salaam. Na kama nilivyosema awali, magonjwa haya yameendelea kuwa yanakuwa kwa wingi, ni kutokana na aina ya maisha tunayoishi, lakini kuna magonjwa mengine ya kuambukiza kama magonjwa ya sukari pamoja na shinikizo la damu ambayo yameendelea kuwa mengi katika nchi yetu. Kama yasipotibiwa vizuri, yameendelea kusababisha kwa wagonjwa wetu ambao wamekuwa na shida hizo mbili, mwisho wa siku kuweza kupata haya magonjwa ambayo ni ya figo. Kwa hiyo katika kuliona hilo na kwa namba ya wagonjwa ambao wamekuwa wanakuja katika hospitali yetu ya Bugando, uongozi wa hospitali ukaona ni vema basi kuweza kuleta hizi huduma karibu na wananchi ili kuweza kupatia nafuu. Ingawaje usafishaji wa figo sio tiba ya mwisho, hii ni huwa tunaita ni kama daraja kuelekea ku tiba halisi ambayo ni kubadilisha figo.
BMG pamoja daima.